Refresh.
Okay, lakini pia tupo na Official Lynn leo kwenye Refresh. Moja kati ya vitu ambavyo tungependa sana kusikia kutoka kwako ni katika upande wa muziki. Ukiachana na kuwa video vixen kwa muda kidogo, later on ukaja ukawa mwanamuziki, ukaja ukamia kwenye upande wa muziki, ukawa unaachia kazi kama kawaida. Lakini kwa kipindi kirefu sana tumeona ukimya kweli ikija kwenye upande wa muziki. Hatukusikii dada yetu, hatukuoni, na wengi wanazungumza kwamba haya ni waliyajua na waliyaona kwamba kuna watu umewa prove right. Maana wengine walihisi kabisa katika upande wa muziki hautofika mbali.
Hapana, ningependa kuwaambia kwamba mimi nafanya mziki na mimi pia ni mfanya biashara. Yaani ni mwanamke ambaye nahangaika. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naandaa hizi jewels. Tulikuwa tuna, yani muda wangu mwingi umeenda kutokana na hizi kuandaa this. This is limited edition ambazo zikiisha zimeisha, haziwezi kuja tena designs kama hizi. Labda tena kitu kingine. So nilikuwa nime take time kwa sababu hivi vitu kuandaa and everything, mnatakiwa mkae na nini mpange and everything. Kwa ndio maana ime take time. Lakini sasa hivi niko sawa, nashukuru Mungu nimemaliza and sasa hivi mzigo uko sokoni. So ndio hivyo, hiko ndio kilicho kinani take mimi muda wangu, lakini sasa hivi nimerudi kama kawaida, ngoma kama kawaida, yani mawe juu ya mawe kama kawa.
Sio kwamba mziki ulikushinda kama walimwengu wanavyosema.
Hapana.
Mziki tunauweza.
Kabisa. Na bado mimi yani nitazidi kutoa ngoma nyingi. Kwa hiyo washabiki wangu wakae mkao wa kula.
Hizi zina gharama kubwa ambayo umesema kwamba zikiingia ndo zimeingia, zikitoka zimetoka. Hapa Tanzania manake hazipo.
Kabisa, huwezi kupata sehemu yoyote. Sio tu Tanzania, sehemu yoyote huwezi kupata.
Yaani duniani sehemu yoyote, yani kwako.
Yani hizi ni design ambazo yani we sit tumefanya hizi design mpaka zikawa zote sawa na mpaka zimekuwa hapa.
Dunia nzima zipo kwako.
Of course hakuna, huwezi kupata sehemu yoyote. Ndio maana zikaitwa limited edition kwa sababu ni hizi zikiisha ukinunua hazirudi tena design. Yani, not like this. Labda iwe copy huko.
Tupange kweli.
Yani this basi mtu akatafute pengine. Alafu aje kuniambia okay Lynn, sasa hivi hizi sio zako, nimepata sehemu nyingine. Au nakwambia mimi this, alafu ni vitu ambavyo vikiisha vimeisha, haviwezi kurudi tena design kama hizi.
Ni kweli?
So watu wanatakiwa waje tu wa enjoy, wa shine. Kama
Ngapi?
unaweza ukapata set. Mimi hapa nimemix set kama tatu. Lakini set moja unaweza ukapata kwa 120,000, 150,000. Sio bei hali sana, ni bei rahisi ambayo Watanzania wote wanavaa.
Lakini pia tungependa kufahamu kitu kingine, ukiachana na upande wa muziki, umekuwa ni mtu ambaye pia umepata umaarufu kupitia mahusiano kadhaa ambayo umewahi kuwa nayo, which of course yalikuwa public and yalikuwa yakizungumzwa pia katika midomo ya watu, katika interviews utaulizwa, ila swali kubwa linakuja kwamba kwa nini ikifika kwa upande wa Official Lynn na mahusiano yake yanakuwa hayadumu? Ulikuwa katika mahusiano mazito na kaka yetu Tommy Flavour, lakini till to date tunaona hakuna chochote ambacho kinaendelea. What is really going on?
Matatizo sio yangu jamani. Alafu mnaweza hata mkawa wapenzi msio hata mna matatizo lakini mkaachana, mnajua eh? Kwa hiyo it's happen, ni kawaida. Hiyo maneno yake yeye anavyosema kwa upande wake.
Hamna kingine chochote.
Hakuna. Mimi sina tatizo kabisa.
Na wanakuwa wanakuacha wewe ndo unawaacha.
Ngoja mimi nikwambie kitu. Mimi nilivyo mpaka imetokea like tumeachana na mtu. Ujue mimi nataka. Mimi ndo nimetaka. Mimi ndo nimetaka. Kwa mimi siwezi kuwa nampenda mtu afu nikamwacha aende. Siwezi, hakuna hiyo. Yaani mimi nikikupenda utabaki tu na mimi. Kwa sababu mapenzi yangu ni ya kweli na naamini nampenda ndo ananipa furaha. Kwa hiyo siwezi kumwacha hivi hivi. Kwa hiyo ukiona mpaka mtu tumeachana ujue imeisha. Imeisha kabisa yani.
Imeisha.
Yes.
Turudi matapishi.
Hamna, siwezi kusema hivyo lakini ndo imeisha.
Refresh.